Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mtazamaji wa Drama TZ na PTV bwana, leo tuko na IBRA kutoka Konde Gang, the most expensive gang. Mambo vipi bwana?
Bwana fresh na kwaje bro?
Kama kawa bwana, mishe zinaenda?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Naona harakati zinaenda vizuri. Hivi karibuni tumeachia ngoma inakwenda kwa jina la Rara. Ngoma inafanya vizuri kupindukia. Na hii ni kama kawaida yako sasa hivi, hii ni ngoma kama ya pili hivi inafanya wonders katika platform tofauti tofauti. Siri ya mafanikio ya IBRA ni nini hasa?
Siri ni kukaa chini, ku create kitu kizuri, kufanya watu wa feel like wow, hiki ni nini? Yaani kitu ambacho hatujawahi kusikiaga, yani kitu kipya. Right. Yeah, kwa sababu unapotoa kitu kipya unamfanya mtu aone yes, huyo kweli ana safari, anaelekea anapoelekea. Yeah, kwa sababu safari hauwezi kwenda pale afu ukarudi hapa ukaonekana tena huko. Yeah. Yes.
Idea ya Rara ilikuja vipi? Maana hii ngoma imepokelewa vizuri zaidi ya ngoma nyingine. Idea ilikujaje kwa?
Idea ni nilikuwa natembea kwa sababu nilivyorudi USA kidogo nilikuwa na round round kidogo za kupita studio tofauti, kwa sababu hapa pakuwa sehemu ambayo nilihitaji ni rekodi sana ofisini kwetu muda wote. Nilisema sasa hivi ninaporudi nataka nitembee sehemu tofauti tofauti, studio tofauti tofauti, nifanye vitu vingi tofauti. Au kwa bahati nzuri nikapita studio kama tatu hivi, nilitembea kuanzia saa 6 mpaka saa 4 usiku, nikawa nipo kwa True Name pale studio kwa Nay wa Mitego. Aka play beat as play, nikamwambia yes of course, hii beat naweza nikafanya kitu kizuri zaidi kwa ninavyojiona sasa hivi, kwa nilivyo yani sasa hivi ninavyohitaji kuimba. Akanambia okay. Sasa mimi nikapita Melody nikamwambia okay, utanitumia beat afu mimi nitarekodi. So kama nilipofika nyumbani nikakuta kashanitumia WhatsApp, sikulala, nikatoka nikaja ofisini, nikaja kurekodi, nikamwambia bwana B-boy nisetie bwana beat yangu, nataka nitie verse. Kaseti beat yangu katia verse nini? Katoka kali sana, kali kali sana yani nyimbo, lakini sio kali sana vile ambavyo yani sijaamini tu, yani naona tu watu wameipokea vizuri, imekuwa ni kubwa sana, lakini sio kali kama nyimbo ambazo naamini hii ni kali. Yes.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu nyimbo jinsi watu walivyoipokea, wameipokea, mapokezi yamekuwa makubwa.
Yes.
Lakini wewe unasema kwamba ile nyimbo sio kali kali sana. Kwa nini unasema hivyo?
Yeah. Yes, na nadhani litakuwa ni jibu sahihi kama watu watasubiri albamu alafu wakaijaji vizuri albamu alafu wakajua kwa nini nilisema sio kali kama nyimbo ambazo naamini kuwa ni kali. Yes.
Kwa hiyo hii ni kama introduction tu, ina maana kuna mawe.
Yaani ni kama nyimbo ambayo kwa sababu hii nyimbo haikuwepo kwenye albamu na nikaona ni nyimbo ambayo naweza tu nikatoa kwa sasa hivi kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakuja. Of course mashabiki zangu wawe na cha kuimba ambacho ametoa IBRA, right? Lakini of course namshukuru Mwenyezi Mungu, sisemi kwamba sijategemea kabisa, kwa sababu mpaka nasema natoa nyimbo, of course nasema natoa kitu changu ambacho nahitaji kuwaburudisha mashabiki zangu kwa kiwango hichi, lakini imekuwa ni kubwa zaidi. So alhamdulillah, tusubiri kwenye album, nadhani kutakuwa na makubwa zaidi na zaidi. Yeah.
Na album bwana, watu wameisubiri kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Labda ungekata hata kiu za mashabiki wape matumaini, ni lini mzigo unashuka?
Nadhani kwa sababu mwezi mtukufu unakuja, nadhani tungeupa muda kidogo. Yes. Tukimaliza mwezi mtukufu nadhani itakuwa ni vizuri zaidi.
Na pia vile vile hii ngoma ya Rara bwana imeleta controversy kidogo, watu wamekuwa wanazungumza maneno mengi, kwa sababu pia upande wa pili pia kuna ngoma yenye jina hili hili ambayo ilitoka mwanzoni kabisa mwa mwaka huu. Hili swala unaliclear vipi?
Kuclear ni kwamba mziki wangu mimi haufanani na mziki wa mtu yoyote. Yes, watoto wanazaliwa wote wanaitwa kina IBRA, wote wanaweza kaitwa kina Osman, lakini wasifanane. Yeah, so ni different kabisa. Hata wewe ukienda ukisikiliza, sababu hiyo nyimbo mimi sijawahi kusikia, lakini nasikia kuna nyimbo iko upande wa pili, sijui ni ya nani vile. Wanasema jina linafanana, ni jina, lakini haijafanana mstari hata mmoja, yaani hamna kitu kinafanana. So yani najiona IBRA, simuoni mtu mwingine katika IBRA. Yeah.
Yaani maana yake ni kwamba RAYVANNY juzi tu hapa mwanzoni mwa mwaka huu aliachia ngoma inaitwa hiyo Rara, haikufanya vizuri, lakini imekuwa tofauti kwa upande wako. Japokuwa jina linafanana. Unahisi kwamba sababu ni nini hasa imesababisha?
Ni nyimbo ya RAYVANNY kumbe.
RAYVANNY aliachia ngoma inaitwa Rara hivi karibuni.
Mimi sijajua, lakini mimi ninachojua ninavyoimba nyimbo yangu, ninavyokadiria kuiita nitaiita hivyo hivyo. Hata kama wewe ulikuwa na nyimbo yako inaitwa Kifo na mimi nikiita kuita Kifo nitaita, ila haiwezi kufanana maneno na wewe. Haviwezi kuwiana, hatuwezi kuimba sawa. Yes.
Na kuna issue nyingine ambayo Ibra, kwa level ambayo sasa hivi umefika, msanii ambaye watu wengi sana sasa hivi wanakufuatilia, wanakukubali, wameona uwezo wako wa kuimba, tune yako iko tofauti kidogo na wasanii wengine. Lakini unaionaje nafasi yako katika game ya Bongo Flava ukizingatia kwamba sasa hivi bwana kuna tuzo lakini wewe umekosekana? Hata Harmonize juzi pia aligusia hilo swala akacheka kwamba mdogo wake haupo katika tuzo. Hili swala unalizungumziaje?
Mimi niseme tunashukuru sana serikali na waendelee kufanya hivyo kwa sababu inatumotivate vijana kujiona kwamba tuna nafasi katika serikali yetu, na waendelee kutufanyia vitu vikubwa. Kikubwa tuwaunge tu mkono kwa sababu ndo mwanzo. Unajua kitu waga mwanzo kinakuwa kidogo kina vitu ambavyo kidogo lakini wamejitahidi sana. Mimi kwa upande wangu wamejitahidi sana. Mimi naishukuru serikali. Yes, na wazidi kusupport hivyo hivyo kwa sababu inatupa nguvu vijana wa kufanya kitu kizuri, tukijua kama vitu vyetu vitaenda kushindanishwa na vitu vya watu wengine. Hicho tu ndo nachoshukuru serikali. Yes.
Na tumeona ulikuwepo katika Mirabaa, lakini moja kati ya wasanii bora hapa Bongo ambaye ni kiongozi wa lebo ya Konde Gang, namzungumzia Harmonize, yeye hayupo katika mambo ya mirabaha. Hili swala pia unalizungumziaje hivyo?
Sasa hiyo ni hao walioweka tunzo, ni serikali ambayo imeamua kuweka hizo tunzo. Nadhani ni wao. Kuna vitu labda wanafuatilia vitu vya mtu kumweka katika kipengele fulani na kipengele fulani. Yes. Ba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na wazidi kufanya hivyo kwa sababu kama nilivyosema inatupa nguvu ya kuamini kwamba ninachokifanya kitaenda kwenye jamii, kitajadiliwa, watu watakipigia kura. Hicho ndo kitu kizuri zaidi kwa sababu mashabiki zetu ni watu ambao wako mtaani. Yes.
Na pia vile vile bwana Ibra, hivi karibuni hapa Konde Gang kuna watu kadhaa ndugu zenu ambao mlikuwa mnashirikiana nao katika vitu tofauti tofauti, tumeona wametoka. Kuna H Baba ametoka, kuna Country Boy ametoka. Hili swala unalizungumziaje ukiwa kama mmoja kati ya memba wa lebo hii?
Mi naweza nikazungumzia, sijui nizungumzieje, lakini labda ungekutana na watu wa uongozi wakazungumza hivyo vitu, kwa sababu mimi naona kama havinihusu. Yani havi, yes, hivyo.
Hivi karibuni bwana, pia kulikuwa kuna tetesi, labda unge clear the air. Kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna binti alikuwa anasema kwamba amezaa na wewe na vitu vingine kama hivyo.
Sijazaa na mtu na sina mtoto popote. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo binti alikuwa anatafuta sehemu ya kutokea.
I think lakini sina mtoto na mtu yoyote kwa sababu mimi nakumbukaga nilikuwaga na mtoto kabla hata sijawa Ibra huyu ambaye amekuaga, lakini mtoto wangu alipofikisha miezi 5 alifariki na ndo basi sikuwahi tena kuwa na mtoto. Yeah.
Na pia vile vile unazungumzia project ipi sasa hivi inakuja labda watu waitegemee?
Kwanza tu enjoy kwanza rara, kwanza tumalize mwezi mtukufu wa Zeni, after hapo nadhani vitu vingi vizuri vinakuja, nadhani watu wataenjoy zaidi. Yeah.
Ndio. Na kwa upande wa album na pia vile vile kwa jinsi nyinyi mnavyoenda Konde Gang, tumeona juzi tu hapa Angela kaachia video. Leo na wewe pia umeachia video. Hii vipi?
Exclusive fupi tu ni kwamba albamu yangu mimi itakuwa na nyimbo 15. Sijui niwatajie na jina lakini
Taja na jina bila poa.
subiri niwaache. Albamu yangu itakuwa na nyimbo 15. Nyimbo 5 nimechagua mimi, nyimbo 10 wamechagua management. Tukae tayari kwa albamu kisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, inshallah vitu vitakaa sawa.
International collaboration.
Zipo, siwezi kuimba tu mimi mwenyewe tu, niimbe tu na Watanzania wenzangu. Zipo na ni nyingi, mtaenjoy. Yes.
Issue ya jana, ngoma yako jana bwana, ngoma ndani ya lisali moja views kama 800,000.
Yeah.
Mitandaoni huko bwana, kukalipuka kweli kweli kwamba bwana tayari huko mshabusti.
Yeah. Iko hivi. Automatically kwenye riziki bro, lazima unasema mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Mti wenye, yani sehemu yenye riziki lazima kuwe na migongano mingi. Mtu lazima aongee hivyo kwa sababu hapendi kumuona Ibra anakuwa, hapendi kumuona Ibra akifanikiwa kwa sababu tu yeye labda yuko upande mwingine. Lakini nikikuuliza tu sababu za msingi za kufanya video yangu isifike hivyo, hauwezi kuniambia. Yaani kwa mfano tu nikikuuliza sababu za msingi ni nini za kwamba mimi nisiangaliwe vile kwa muda huo. Kwa sababu mimi kwenye page yangu na watu milioni 1 na nini huko. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni kawaida tena, mimi naona hata imechelewa ingepiga hata viewers zaidi ya wale hata. Na nyimbo yangu ni kali, nimeandika vizuri, video ni kali. Sasa ulitakaje? Yani wanatakaje?
Sijajua. Labda basi sisi tusiwe huko basi, tuache kuimba basi ili watu walizike, lakini sio vizuri, kila mtu anafanya kitu chake. Sifia kitu cha mtu kama ni kizuri na kitu cha mtu kama ni kibaya semeni ni kibaya, kwa sababu ukisema kitu kibaya unasaidia mziki wa Tanzania, unajua kwamba kitu ni kibaya, na ukisifia tu vizuri kwamba kitu ni kizuri, watu wanajua nini cha kujifunza, kwa sababu automatically kuna watu wanakuwa mtaani wanahitaji kujifunza kitu kizuri, ili si kesho na kesho kutwa wao wakija kutoka wawe mbali zaidi, yani wajifunze kupitia tunachokifanya. So ukisifia kitu kibaya na watu wakaamini kwamba kibaya kile ndo kizuri, na maana automatically kwamba unabomoa. So big shout out kwa wasanii wote, kwa sababu tunafanya vizuri, tunajitahidi, tunafanya vizuri. Inshallah tujitahidi tu kufanya vizuri ili kulitetea taifa letu, pia kupigania mziki wetu ufike mbali zaidi.
Wewe Ibra, unaonaje pale ambapo unapokuwa unaona Konde Gang mnafanya vizuri, lakini maneno yanakuwa mengi sana kwamba yani nyinyi mnapokuwa mnapiga viewers watu lazima wajadili waseme. Tatizo ni nini hapo Konde Gang mnalo?
Sijajua tatizo ni nini, lakini nadhani hata wewe utakuwa unajua kitu, sio lazima uniulize tu mimi. Wewe kaa na akili yako, pambanua mwenyewe vizuri. Hivi kwa nini ni Konde Gang tu? Mbona watu wengine wanapiga viewers alafu hawasemu, yani hawaongelewi kwamba sisi mziki wetu ni mbaya, tunajipendekeza kwa mashabiki? Yani sijajua, lakini of course ukipima mziki wewe mwenyewe unajua yani mziki huu ni wa aina gani, mtu kafanya kwa kiwango gani, kafanya level gani. Kwa hiyo mimi sina hata haja ya kupigizana na mtu kelele, na wala sijali chawa akiongea, sijali mtu yoyote akiongea, kwa sababu naamini mimi ni mimi, yeye ni yeye. Yes.
Vipi kuhusiana na hii momentum ambayo unaenda nayo Ibra sasa hivi ukiachia ngoma kama hii ulioachia jana, ni kwamba ndani ya masaa machache sana ilikuwa na views takriban zaidi ya 400,000. Sasa je, utaweza, yani umejipanga vipi kwa ajili ya kukeep hii pressure ambayo katika ngoma ambazo zinakuja hususan album ambayo umesema kwamba itakuja?
Mimi sijajipanga vingine, yani mimi ninachojipanga ni kuburudisha tu mashabiki zangu, kwa sababu wanaofanya nyimbo ikafika vile sio mimi. Yani sijakaa mimi na remote nabonyeza hivi. Wale ni watu ambao wanaenda wenyewe wana view video. Kwa sasa labda niwaambie, nikiposti nyimbo niambie marufuku kwenda kuview hii video ili wao wafurahi. Kwa sababu sasa sioni sababu za kunifanya mimi nisifanye vizuri wakati nyimbo ni nzuri, nimeimba Kiswahili, Mswahili akisikia naelewa.